Utulivu kwenye barabara za mji wa Bujumbura, mji mkuu wa nchi ya Burundi. Hii ikiwa ni taswira tofauti kabisa na hali ilivyokuwa miaka mitatu iliyopita, nchi hii ilipokuwa ikipitia majaribu ya kisiasa. Mwaka wa 2015 wingu la giza liligubika nchi ya Burundi baada ya waasi kutangaza kupindua serikali ya Rais Pierre Nkurunziza aliyekuwa akihudhuria mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nchi jirani ya Tanzania. Warundi walipinga azma ya Nkurunziza kuwania urais kwa kipindi cha tatu, ambaye sasa amesema hatawania urais mwaka 2020 licha ya kupita kwa kura ya maamuzi kwa asilimia 70. Masuala haya yote yakionekana kulemaza uchumi wa nchi hiyo. Wawekezaji walitoweka, biashara zikadidimia. Na kulingana na Nzeimana ambaye ni meneja wa hoteli hii ya Bright mjini Bujumbura, hali ilikuwa sawa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2015, lakini mambo yakaenda mrama.
Before 2015, the hotel was full almost every day. But for now, when we get 2 or 3 people a week, oh, we say thank you God, because we can try to continue running the business. But it's not, we haven't reached a good situation to say that we can compare this situation right now to before 2015.
Tulifunga safari kuelekea mkoa wa Gitega, kilomita 150 kutoka mji wa Bujumbura, na hapa mandhari yakidhihirisha kuwa ni nchi ya kupendeza, huku wenyeji wakiamua kuweka silaha za kivita chini na kubeba vyombo vya maendeleo. Msemo wa yaliyopita si ndwele tugange yajayo ukiwaongoza.
Tulikuwa hatupendani, ulikuwa unatembea unaona vita, lakini hivi unaona tunatembea na mwe mko mnaona kama tunatembea, tumetambuka ma province mengi na mnaona vitu ni sawa.
Kwa sababu hujasikia hata mlio wa risasi tangu uingie katika nchi hii. Ikiwa na maana sasa kwamba sisi Warundi tunajua tulikotoka, tunajua tulipo na tunakoelekea tunapajua.
Ni nchi ambayo imekumbwa na pandashuka zake haswa za kisiasa, changamoto ambazo zimelemaza juhudi za maendeleo. Lakini sasa viongozi wanasema kuwa wanajikokota na kuamuka tena, wakilenga kuimarisha uchumi wa nchi hii. Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki una matumaini kuwa nchi hiyo yenye idadi ya watu takriban milioni 11 ina uwezo wa kurejesha amani na kusimama tena.
Because in the new constitution of Burundi, they have also aligned to the fiscal year as practiced in other EAC countries.
Burundi ni nchi ambayo ina uwezo wa kujikimu kwani ina rasilimali na rutuba kuimarisha kilimo na biashara. Steve Shitera, Citizen Nipashe, Bujumbura, Burundi.